Yanga ambavyo inatibua mipango. TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wow, wow, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel
Alienda kwa spidi, Joash Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni ya Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini alikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty.
kiasi, yuko pale Michael Sarpong. Wananchi wako na vibe kubwa, wakati Steven Babrock akiwa ametoa macho tuamini kinachotokea. Aishi Manula mara kadhaa ameonyesha hodari sana, umaridadi wa kucheza mikwaju wa penalty. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi, wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Joash Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka, wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, kasi ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje nje. Wow, fantastic. Hello, hello, Simba mpo 1-0.
Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka, anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty.